Ni mchezo wa aina gani na tutarajie nini kwenye mchezo huu?
Kwenye mchezo huo bwana, huo ni mtanange wa kibabe sana, ni mtanange. Mimi nishasema ni moja ya dabi ambayo tunaenda kuishuhudia. Kiukweli kama ujala kula kabisa, sawa. Kama hujaenda chooni nenda chooni kabisa. Kama unahisi labda unaweza ukashindwa kutoa hata majukumu kodi ya meza, basi acha kabisa. Mimi naamini hiyo mechi watu hiyo bonge la mechi mzee. Tunaenda kushuhudia moja ya dabi kubwa na dabi ambayo inaenda kuwa na usio upinzani wa hali ya juu, kwa sababu mtani wangu hataki. Yaani hataki kuendelea kuwa mtumwa au kuendelea kupigwa. Lakini mimi Young Africans nina machungu mengi, wamenisema sana msimu huu, mimi hasira zangu, visasi vyangu vyote na vielekeza tarehe 8. Msimu huu wamekuwa wamekinisakama sana wao watani zangu pamoja na wachambuzi wao baadhi waliowatumia mpaka kupenyeza hii issue ya ALI KAMWE ili mradi kututoa kwenye mchezo. Lakini sisi hatujatoka kwenye mchezo, tumebaki kwenye line. Na mimi nakwambiaje, Yanga tunaingia kutoa kisasi tarehe 8. Tuna kufanya kisasi tarehe 8.
Sasi gani? Sasi tena.
Kuna mengi sana Yanga tunaongelewa. Watu wakishinda utasikia ubaya ubwela. Simba Yanga tukishinda utasikia sasa mara marefa, mara utasikia sijui GSM, mara utasikia CTFF, mara utasikia sisi tumenunua mechi, mara sijui tunapanga matokeo, tunapewa mahujuma ya ajabu ajabu. Wewe unafungwa mara 4 mfululizo kila siku, hujawahi kukubali hata mara moja umezidiwa. Wewe timu gani wewe usiokubali? Asiyekubali kushindwa sio mshindani shehe. Kuna muda mfike mkubali quality ya Yanga sasa hivi ipo juu, wapo vizuri. Inabidi mujifunze nini wanafanya. Kikubwa mimi ninachokiona kwa Young Africans kinawafanya wananufaika hivi ni uongozi wao kuwa thabiti na kuwa na watu wa mpira. Na nyinyi wekeni watu wa mpira. Dabi ya Simba na Yanga viongozi wenu wanakula bata Dubai. Simba imekuwa kama timu ya Ahmed Ally. Si umeelewa? Hakuna mtu yeyote anaonekana anaandamana na Simba zaidi ya. Sasa unaona kabisa hawana watu wa mpira. Sisi tuna watu wa mpira, ndio maana tunafanya vizuri. Sasa acheni wivu, acheni kututakia mabaya. Wanajaribu kupambana na sisi nje ya uwanja, lakini kamwe hamtoweza.
Wanasema wao wanazingatia majukumu ya kiuongozi, kila kiongozi afanye kazi yake.
Sasa wewe, majukumu ya kiongozi, kila kiongozi afanye kazi yake. Tukisema tuachiane majukumu kiasi hicho, mambo yataenda kweli? Yaani tukisema kila mtu afanye jukumu lake tu, tushindwe kusapotiana kwenye majukumu mengine, mambo yataenda?
Si ndo kama hivyo wao wanafanya na mambo yanaenda.
Mambo yanaenda si kila siku mara 4 mfululizo nafungwa na Young Africans, mambo yanaenda? Mambo yanaendaje pale? Wanasajili watu, mwisho wa siku wanataka wafukuze dirisha ndogo. Mambo yanaendaje pale? Pale kuna timu pale au kuna kikundi pale cha wadau tu, washikaji shikaji wamekusanyana huko, wanajaribu kuita ile timu pale.
Hawa ambao wako robo finali ya ligi ya kombe la shirikisho.
Sasa robo finali ya mashindano gani? Naangalia timu walizocheza safari hii, zimekutana timu dhaifu zote, hakuna hata bingwa hata mmoja wa ligi hata moja yupo katika shirikisho.
Shiriki.
Sisi tumecheza finali ya shirikisho tukiwa tunacheza na mabingwa wa ligi tofauti tofauti, lakini pia tunaona mabesti loser kibao. Huyo Simba mwenyewe anacheza kule shirikisho kama best loser, nafasi ya 3 kwenye ligi. Sasa unaniambia wewe kombe gani? Wanakutana vilaza watupu kule.
Wa pili wale kwenye ligi.
Wa pili, si ndio hiyo ligi ninayokuambia sasa? Ndio hiyo ligi ninayokuambia. Sio ligi ambayo ameipambania Young Africans mpaka kaleta medali akamkabidhi Mama Samia Suluhu Hassan hapa. Si umeelewa? Na wao wafanye. Sisi tumewekea deni hilo, wafanye walipe. Yanga sisi Yanga tukifanya jambo tunatengeneza, tunaangalia future. Hey, sisi hatukurupuki kurupuki bwana. Si umeelewa? Hey, sisi hatukurupuki kurupuki. Ndugu yangu, mimi nawaasa, msije na matokeo, msiamini katika huruma. Huruma sio malezi. Mmefungwa mara nyingi, msije mkaamini kisa mmefungwa mara nyingi basi eti safari mnaenda kushinda. Hapana, kitakachokufanya ushinde ni quality, uwezo wako uwanjani, jitihada yako na maandalizi mazuri pekee ndio atakufanya ushinde. Labda mwamuzi ateleze, labda tuwe na siku mbaya kazini, lakini tuko vizuri, huwezi kupata matokeo kwa Young Africans.
Muzi si Arajiga kaka.
Ndio nasema labda siku hiyo moja mwamuzi naye anaweza kaamka vibaya tu siku hiyo, au unashangaa katoka maelekezo makubwa huko.
Wewe ndo ulisema unamwamini Arajiga.
Mimi namwamini 100%, lakini hata yeye kuna watu yuko chini yake bwana. Arajiga ni refa mzuri, ni refa namba 1, mimi namwamini 100% Arajiga. Lakini huwezi jua bwana, nchi na mengi, nchi nzito hii. Inaweza katoka maelekezo shehe ukashangaa hapo mambo uelewe, Arajiga unamkataa. Na wana Yanga mnatujua.
Maelekezo tofauti. Maelekezo tofauti.
Mbivu zikiwa mbichi tunaongea. Mbichi zikiwa mbivu tunaongea. Sisi hatukwepeshi kwepeshi mzee.
Akiamua vizuri tutaongea, hata kama tumefungwa tutaongea, tutasifia. Ila kama kujaeleweka, mbona tunapasua tu.
Mbona kama mnajihami?
Hatujiami, lakini tunawajua ndugu zetu wamefocus sana nje ya uwanja.
Ah, ah.
Wamefocus sana nje ya uwanja badala ya kuwekeza ndani ya uwanja.
Mm. Mm.
Utaifungaje Young Africans? Ngoja nikuchambulie mpira.
Mhm, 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 mhm.
Si umeelewa? Iangalie Young Africans, iangalie Simba Sports Club.
Mm.
Simba Sports Club wako very weak katika backline yao. Si umeelewa?
Mm. Mm.
Wako weak sana. Si umeelewa? Wana fullback ambazo ni zinaruhusu sana, ni njia.
Mm.
Sawa, ni chochoro. Simba Yanga sisi ndio timu ambayo tunanufaika na chochoro za Simba zile, Shabalala na Kapombe.
Mabeki bora hao.
Bado wanacheza na beki wao wakati wale wawili. Sawa. Hamza mashallah mzuri, beki mzuri. Lakini Chemaloni hana nini game nini nzuri, current form yake sasa hivi haipo vizuri. Yule pale kajitengeneza mazingira, anasema sio anaumwa, anakimbia yule.
Mm.
Kamara naye kajitengeneza mazingira, anataka kukimbia hivyo hivyo.
Mhm.
Si umeelewa?
Mm.
Wanataka wamsingizie mtoto wa watu aje apigwe tano aanze kumzushia kama alivyomzushia Manula.
Mhm.
Sawa?
Mm.
Alisalimu atadaka pale. Watoto kula tano utasema alisalimu ataanza kumfanyia kama alivyofanyia Manula.
Bwana bwana tano.
Kipawa anakimbia. Kwani hujui kama Kipawa anataka kukimbia mechi?
Kamara.
Beki wao anataka kukimbia mechi, hujui? Si umeelewa?
Sio ameumia?
Wameumia gani bana, wanataka kukimbia mechi bana wewe?
Ah, ah.
Mimi nakwambia ukweli, wanataka kukimbia mechi.
Sio ameumia.
Hawajaumia, hamna chochote.
Kamara hajaumia.
Hakuna cha kuumia bana pale. Umeumia nini kipa, unaumiaje wewe kiasi hicho bana?
Ah, ah.
Tunataka kudanganyana danganyana. Nasema anakimbia, Stephane Aziz Ki anamkimbia.
Eh, eh.
Anamkimbia Pacome Zouzoua, anakimbia madongo ya Max Nzengeli, mashuti ya Clement Mzize, anakimbia Prince Dube Mutamba lile.
Mm. Mm.
Na safu line ambayo ina yani forward line yangu ina magoli 55.
Ah, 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 ah.
Natengeneza nafasi nyingi na nazitumia.
Ah, ah.
Ukishindwa kutumia nakupa tena na kutengenezea nafasi mpaka ufunge, ndo Young Africans.
Ah, ah.
Yaani Dube tunamtengenezea nafasi mpaka afunge.
Mm.
Nafasi 50 kwenye mechi tunakumtengenezea mtu mmoja.
Mm.
Sasa mimi utaweza kupata matokeo. Wewe una wachezaji unawategemea kwenye dabi.
Mm.
Yangu. Unamtegemea Kibu Denis. Mtu ana goli hata moja katika msimu huu.
Anakukandaga huyu.
Sasa ananikandaga ila mwisho siku naishia kupata matokeo mimi, haina haiwasaidii.
Mm.
Si umeelewa? Unapata goli Yanga inashinda. Sasa inasaidia nini?
Wanasema mpaka mumuumize.
Tumuumize. Sasa tunamuumizia yule wa nini?
Mm.
Si machachari ana hatari yote. Wa nini sikumuumiza?
Ah, ah.
Simba wachezaji wachachari sio hatari.
Eh.
Wachezaji wengi sana madogodogo pale mbele ambao hawajakomaa, wana quality ndogo. Kwa hiyo wamewafanya kuwa machachari na sio hatari. Yanga wachezaji wakubwa wenye utimamu, wenye experience ya dabi, wenye experience ya mashindano makubwa. Si umeelewa? Inawafanya kuwa hatari na sio machachari.
Oh, kuna mtu anaitwa Volcano Elie Mpanzu Kibisawala.
Nani? Sasa Volcano siuende huko wapi huko Kilimanjaro. Volcano anapeleka uwanja wa Taifa. Yaani unaona kabisa wanavyokosa uweledi watu wa Simba.
Mm.
Wanakosa uweledi.
Elie Mpanzu.
Elia Mpanzu huko akicheza na Mungo huko akicheza na nani?
Mm.
Costi. Cheza na wanaume kesho hapo tuone mumuimbe Elia Mpanzu.
Watu wanakwambia anahitaji mabeki watatu wa Yanga kumzuia.
Beki watatu wapi? Mwenda mmoja tu anamtosha.
Ah.
Hapo ya Okwasi hajaingia.
Ah.
Na karudi.
Ah.
Hapo ya Okwasi hajaingia na yupo.
Mm.
Yupo mjini.
Mm.
Yupo mjini. Hapo kuna mtu anapima watu umri jamani. Kaja akacheza juzi pale.
Mm. Mm. Mm.
Asiyefaa kafaa jamani, Ikangalombo jamani.
Kangalombo.
Mumuangalie Ikangalombo ndugu zangu.
Mm.
Atakimbizwa mtu pale, atatambaa mtu pale. Wale wabeki wenu wenye wale sela 40 plus wale mama yangu we. Hey, jamani, msije na matokeo uwanjani na kufuturu futuruni mapema mshibe.
Ah, ah.
Ikiwezekana pale GSM waweke futari.
Mm.
Hawa watakuwa na hali mbaya sana kesho.
Mm.
Mida kama hii nakwambia pale Taifa tushasogea sogea pale.
Mm.
Wana Yanga kateni tiketi za kutosha.
Mm.
Ingieni tukaujaze uwanja, japokuwa tumefanywa figisu, lakini tutaenda kuujaza uwanja hivyo hivyo.
Mm.
Tutajitokeza kwa wingi, tunaenda kumpiga mai wetu.
Mm. Figisu.
Figisu, uwezekani wewe mechi ya dabi inatokea kesho kutwa.
Mm.
Sawa, inatokea kesho kutwa. Wewe kweli ukaanzishe kitu kama hiki, ukaite wasemaji wa Simba na Yanga kuwe ni kamati ya maadili, wakati unajua ndio mihimili wakubwa wa uhamasishaji wa mechi ya dabi.
Mm.
Wewe una malengo gani na hiyo mechi? Una malengo gani na hiyo mechi?
Figisu.
Tunaona kabisa ni kitu ambacho hakipo sawa.
Mm.
Hakipo sawa, hakijakaa vizuri. Hata kama wamekosea basi inabidi wakae wajione kabisa hapa wamekosea.
Mm.
Ili jambo angeliacha dabi ipite, ndio mambo mengine yakaongelewa huko.
Mm.
Lakini wameaffect kweli dabi, wameipozesha dabi.
Mm.
Si umeelewa? Ni shida kabisa imetokea hii.
Nyama kesho anakufa.
Mnyama kufa, yani hilo, yani rafiki yangu we. Mnyama ni sawa, mnyama ni kufa kwake ni sawa na ngamia tu. Ukimsomea dua anapiga goti mwenyewe.
Ah ah.
Anapiga goti anaweka shingo hivi unachinja.
Ah ah.
Mimi nishakupiga sana ndugu yangu. Yaani kuna muda mpaka napoteza ile yamu ya kukufunga rafiki yangu. Unafungwa sana bana na wewe bana. Unafungwa wewe kila siku, unafungwa wewe kila siku bana, alafu mna kazi ya GSM wananunua mechi. Mbona nyinyi mnafungwa kila siku hamsemi hapa? Nyinyi ndio mnafungwa kila siku nyinyi. Nyinyi ndio tawi la kwanza la Yanga.
Marefu.
Nyinyi si mnafungwa kila siku nyinyi.
Marefu.
Tumechoka bana kuwafunga bana, tunawafunga sana bana.
Ah ah.
Hebu pambaneni pambaneni basi.
Wajishikilie.
Wanafungwa wajishikilie na kila siku wanatoa penzi tu, kila siku wanatoa penzi tu. Yaani maharage ya Mbeya. Maji mara moja tu huyu hapa.
Ah ah.
Simba bana, tuacheni hivyo bana. Si tunawaamini ndugu zetu, watani wetu bana, nyinyi watani. Yaani mimi naweza kukuongelea chochote Simba na unifanye chochote kwa sababu wewe mtani wangu. Hayo mambo ya kuleta uadui, mambo ya uchonganishi chonganishi, haya mambo ya vyombo vya habari kuchonganisha watu, haya mambo hatuyataki. Sisi ni watani, acheni tutaniane, acheni tuongee. Sawa, shabiki wa Yanga akiongelea Simba safi, shabiki wa Simba akiongelea safi.
Alikamwe.
Msemaji wa Simba akiongelea Yanga safi, msemaji wa Yanga akiongelea safi. Sisi watani, mambo ya uadui yametoka wapi?
Ah.
Uadui imetoka wapi? Si hatujai kuwa maadui bana. Wanatupandikizia tu uadui. Si umeelewa? Sijui nani mimi ananikera kwa walovujisha habari ya ALI KAMWE sijui kafungiwa hii. Wamepoteza kabisa yani ile hamasa ya mchezo wa dabi. Au kwa sababu mechi ya Yanga bana hamtaki tupate mapato bana.
Ah ah.
Ananyi mmezidi bana. Tuambieni basi. Kuna watu wanataka kuwa maligi hapa, mbona hamjawafungia? Walisema wanataka kwenda kushiriki ligi Kenya sijui, mbona hamjawafungia bana? Tuangalieni bana. Mimi naamini maamuzi bado hayajatoka. Lakini tunaomba yatoke maamuzi mazuri. Yakitoka maamuzi sio mazuri hatutokubaliana nayo.
Ah ah.
Hatutokubaliana nayo.
Wananchi.
Juzi tu msemaji wetu kamjengea mama yake nyumba. Unaona mafanikio hayo, watu wanapambana, wanatoa jasho lao. Hakuna mtu alimwajiri. Kuna mtu alipelekewa CV na ALI KAMWE kwamba bwana CV yangu hii ni ajiri. Mtu kapambana mwenyewe mpaka pale alipofika, eti wewe umkatishe ajira tu kirahisi rahisi. Hayo mambo hayapo bwana. Hayo mambo hatuyakubali bwana.
Ana
Tujengeni mpira wetu. Mpira uende, mpira uende mbali, tuangalie. Hawa ni watoto tunawalea, hawa ni vijana tunawalea. Amekosea, una namna ya kumsaidia, kuna namna ya kumuonya. Sio tu kuwa mkali. Baba zetu angekuwa wakali hivyo, sisi tungekuwa hapa tulipo. Yaani ukikosea tu baba anakufukuza nyumbani, tungekuwepo hapa. Tuache hayo mambo bwana, tuache, tusifike huko. Ila chonde chonde, ndugu zetu waandishi wa habari, muangalie kuna vitu mnaviripoti, kuna vitu mnaviongelea vinachonganisha watu.
Mnamrudisha Manara.
Haya yote mmeyataka nyinyi, kuna vitu mnaviongelea. Hebu ashumu ile issue ya Young Africans. Ingejaribu kufuatilia, watu wakaifuatilia. Sawa? Eti sijui Yanga anapanga matokeo. Unaongeaje neno kama hilo? Hiyo issue ilikuwa kubwa zaidi, yani mtu kabisa alitakiwa afungiwe moja kwa moja. Huwezi kuongelea kitu kama hicho kwa timu ambayo huna ushahidi wowote. Lakini wapo wanatamba. ALI KAMWE kisa kaita watu shusha kolo mgongoni. Kolo nani? Nitajie kwenye timu ya Simba kuna neno kolo pale. Kafungiwe, mnataka mumfungie sijui. Bwana, ALI KAMWE akifungiwa hapa hakitoeleweka, si hatukubali.
Yeah?
Tunaongea kabisa hakitoeleweka. Wana Yanga wote sisi tutashikana mikono. Hatutoeleweka. Haiwezekani kila siku sisi washabiki, sisi wasemaji wetu. Bana
Mtafanyaje? Mtafanyaje?
Tutajua hapo.
Ah?
Yanga si hatushindi kwitu she.
Ah?
Tutajua hapo. Wamfungie ALI KAMWE.
Ah ah.
Tutajua hapo nini kitafuata. Kwa sababu sisi tunawaomba watumie hekima tu, watumie ustaarabu. Mpira huu jamani, ajira za watu zile, kazi za watu zile she.
Mbona kama mnawalazimisha?
Hatuwalazimishi, tunajaribu kuwaambia. Kuna muda tunawaambia, yani kufungia na fungiana, haya mambo yamepitwa na wakati. Toa adhabu, mpe mtu adhabu, mpige mtu faini, sio mambo ya kumfungia miaka miwili. Maana yake umemwachisha mtu kazi. Je, ulimpa wewe kazi?
Kwa watumie ujumbe Simba sasa kuelekea kesho.
Mimi ujumbe wangu jamani, mpime pressure mapema, msije na matokeo uwanjani, mtakufa uwanjani mule. Mimi nawaambia kabisa, mkihisi huruma ni malezi haitowasaidia. Sawa? Wale wachezaji wenu wa kurukaruka wale, hamwezi kupata matokeo kwa Young Africans hii.
Ah ah.
Mimi nawaambia labda GSM aondoke madarakani, ila kwa GSM huyu ambaye yupo makini, amedhamiria kabisa. Amedhamiria na Young Africans, sio nyinyi rafiki zetu. Nyinyi mnajaribu kuchukulia vitu hizi hizi alafu mnataka kushinda.
Mtupe kikosi chako sasa cha mauaji.
Kikosi vya Yanga vinajulikana siku zote, kikosi cha Yanga kinajulikana. The winning team never change wanakuambia.
Djigui Diarra katikati pale kama kawaida, muda kamishale. Pembeni utamkuta huko mtaalamu kabisa Israeli Mwenda, utamkuta Boka Shedrack katikati anajulikana pale. Ibra Bacca na mwenzake Dickson Job. Anakuja pale nani? Khalid Aucho. Midfield ya mpira. Sisi hatuchezi na double five pivot, sisi tunacheza na kiungo mmoja tu. Alafu tuko na viungo wingi ambao wanashambulia, yani wako attacking oriented wataalamu wanasema. Max Nzengeli pale anapiga namba 7, namba 8 anamaliza pale mtaalamu Dathiri haya Zanzibar Finest. Namba 9 anamaliza Prince Dube Mutamba lile. Namba 10 mtajua nyinyi. Mnamjua huyo ambaye ameahidi huyo kwa babaki. Mtasema na safari hii tutafanya surprise, mtamkuta Chama uwanjani, mimi nawaambia. Namba 10 pale mnamkuta Chama uwanjani, mimi nawaambia.
Clotas. Chota.
Clatous Chota Chama anawaonyesha kwamba mimi sio mzee, mimi bado shalobalo bisho, mtoto mdogo. Hapo namba 11 anamaliza pale Clementino Mzize, yule ana asili ya Brazil mzee.
Oya, hapo Azizi na Pacome benchi uje. Hapo Azizi na Pacome benchi.
Asa wewe kwa Yanga hii rafiki yangu, yani kwa Yanga hii. Yani kwa Yanga hii. Ngoja nikwambie, huwezi kumaliza silaha zote ndani. Lazima uweke watu nje wa kuhakikisha unakuja. Hebu manake hapo kuna Pacome yuko benchi. Hapo unamuona nani juu yuko benchi? Duke Abuya yuko benchi. Hapo Azizi yuko benchi. Hapo kuna Ikangalombo, mpima umri huyo, Carbon 14 wanaita hiyo. Yupo nje. Wewe unasubiri ni kuna Mwamnyeto, Bakari El Capitano huyo. Yule mbaunsa wenu yule, dawa yake Bakari tu. Maana na mabaunsa sio wachezaji.
Bwana, shukrani sana bwana.
Asante sana ndugu yangu.